Kila mwaka Nandy kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hufanya tamasha kubwa la burudani ambalo linazunguka mikoa mbalimbali Tanzania ambalo linajulikana kama Nandy Festival. Kama ilivyokuwa ndoto yangu kufanya tamasha langu ambalo litawezesha wasanii na wadau mbalimbali ambao wa burudani ili kusaidia kukua kwa sekta yetu ya burudani, na matarajio yangu mwaka huu Nandy Festival tutafanya kwa ukubwa zaidi. Nandy Festival 2022 itazinduliwa katika mkoa wa Ruvuma, Songea, tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika viwanja vya Maji Maji.
Yeah,
Pole pole.
Kama mnavyoona Nandy Festival 2022 slogan yetu ni tuko vere, yani tuko vizuri. Najua watu wengi wana maswali mengi sana. Nandy ataweza, Nandy hivi? Hapana, nataka niwaambie kwamba niko vere na watu wangu wako vere kupitiliza. 2022 Nandy Festival itakuwa ya kipekee sana na ina mambo mengi sana, na wadhamini wetu wamejipanga kweli kweli. Ninavyosema wamejipanga ni wamejipanga haswa.
Tambulisha na kutuambia.
Habari ya mchana. Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, mkurugenzi wa GNM Cargo. Nipo hapa kuwakilisha kampuni yetu tukiwa wadhamini wakuu wa Nandy Festival. Kampuni yetu inahusika na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania na East Africa. Kama mfanyabiashara yoyote ana mpango wa kufanya biashara, kampuni yetu inatoa huduma kabambe. Lakini sio hivyo tu, tumekuja kumsupport Nandy kwa sababu tunathamini kazi ya wasanii. Kama unavyojua, kampuni yetu tunahudumia jamii kubwa sana ambayo mara nyingi huwa wanaburudika na nyimbo na kadhalika. Kwa hiyo kampuni yetu ipo hapa kwa ajili ya kuthamini kazi inayofanyika na wasanii. Asanteni sana.
Asante sana.
Wa brandi ya VBT. Tumeamua kuwa wadhamini wa Nandy. Tunamwamini, tunamthamini na festival tuko vele. Kwa maana hiyo VBT ni wauzaji na wasambazaji wa betri za magari na pikipiki. Tukaona tusiwe nyuma na sisi tukawa pamoja katika kwenda kuwapatia watumiaji wadogo bodaboda, bajaji pamoja na magari betri iliyo bora ya uhakika na bei nafuu. Nashukuru sana.
Kwanza Nandy Festival imeandaliwa hii ni miezi 4 sasa, tuko kwenye vikao mbalimbali vya kuandaa tamasha la Nandy Festival mpaka tunakuja kutambulisha. Basi ni tayari tumeshajua ni wasanii gani tulikuwa tunawahitaji na tumeshawabook na wote watakuwepo ambao tunawahitaji kwa msimu huu wa Nandy Festival. Wote wanajua tarehe. And swali la pili ambalo umeuliza, mwingine kauliza swali. Swali la pili ni watu wanataka kujua kama nitaperform. Najua hali yangu inawafanya watu kidogo wawe na wasiwasi kwamba nitaweza kufanya hivi, nitaweza kufanya hivi. Niwahakikishie tu kwamba sitaki kuongea vitu vingi. Hakikisha unakaa karibu na vyombo vya habari, hakikisha unakaa karibu na sehemu husika ambayo tulikuwa tunatangaza itakao kuwa inaonyeshwa live. Nitaperform tena, nitaperform tena. I think itakuwa ni performance ya kitofauti sana ambayo watu hawataitarajia kabisa. Niko very active, niko very very active. Naweza kufanya chochote kile muda wowote saa yoyote. Ndio maana nimesimama hapa mimi mwenyewe kutambulisha Nandy Festival pamoja nitakuwa na wasanii. Kuhusiana na wasanii, very soon tutafanya usajili baada ya tukio la harusi kupita, tutaanza rasmi promotion ya usajili na kila kitu watakiona watu na watafuatilia kwa makini.